Ayuha nnasu ibadallah, miongoni mwa nasaha zangu, akthiru ya ibadallah min adh-dhikri wal-istighfar, kithirisheni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika dhikri na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, kwani sisi ni wakosaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na dhikri zinafuta madhambi na dhikri zina fadhila. Yakulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama fi hadithi Abi Musa al-Ash'ari fi Sahih Muslim, watu wengi wamehifadhi hadithi hii. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sabaqa al-mutafarridun, qalu wama al-mufarriduna ya rasul Allah. Na katika baadhi riwaya imekuja sabaqa al-mufarridun, qalu wama al-mufarriduna ya rasul Allah, qala alayhi salatu wassalam, adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat, wamefuzu wale waliojipambanua. Almufarridun wanasema ulama, almumayizuna an ikhwanihim, ni wale wenye kujipambanua na wenzao. Wamefuzu wale waliojipambanua kwa sifa bora. Wapi hao? Faqala alayhi salatu wassalam, adh-dhakiruna Allah kathiran wadh-dhakirat, ni wale wenye kumtaja Allah kwa wingi katika wanaume na wenye kumtaja Allah kwa wingi katika wanawake. Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama fi sahihain min hadithi Abi Huraira anatuambia, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Maneno mawili mepesi kwenye ulimi, mazito kwenye mizani, yanapendeza kwa Allah arrahman. Mawili tu, subhanallahi wa bihamdi, dhikri hiyo, subhanallahi alazim. Muislamu akiyatamka haya ni maneno mawili mepesi, mazito kwenye mizani, Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda. Udhkuru llaha kathiran, wallahi mtajeni Allah kwa wingi, na hasa siku hii ya leo ni siku ya dhikri wa shukr, siku ya kumtaja Allah na kumshukuru. Kuna fadhila nyingi ambazo Waislamu watazichota hapo.